Vumbi. Yaani wewe unajifanya mwalimu wa kwaya hivi, kwaya leo taaluma au la? Mbele uchezi nyuma uchikisiki, mshamba mmoja. Naje utakuta muda wangu mimi na mtu kama huyu. Hivi unajua kanipoteza sana muda huu. Alafu kanifuja. Shamba.
Wewe Robina, ngoja nikuulize jambo moja la kijinga lakini lenye maana. Kwani wewe Robina Korongo unawaswa nini? Pilipili iko shamba, wewe inakuwashia nini? Wewe Robina Korongo, kwa nini huwezi kumove on na maisha yako? Robina Korongo, mimi nikwambie Robina, mimi naishi maisha ya kimungu, nikisema sirudi nyuma, sirudi. Siwezi kuwa kama mke wa Rutu mimi nikaja nikageuka chumvi kwa mwanamke wa ajabu, mwanamke wa kukopa madela na vikoba.
Ah, pu. Anayekutaka wewe nani? Eh? Bwana utakuwa wewe. Mimi naitwa Dr. Ruby.
Dokta! Tena dokta wa binadamu na wanyama. Dokta wa kila kitu.
Dr.
Sahani naitwa fundi.
Fundi. Fundi wa sofa na vitanda.
Dr. Robi, huyu Dr. ndo mnamwita Dr. alivyowadanganya mwite Dr. huyu. Huyu anaitwa Robina Korongo, ndio mwanamke tapeli kuliko wanawake wote Tanzania, nikwambieni sasa.
Unashangaa dokta, hilo ndo jina aliopewa na bwana shemeji, shemu mpya, shemu wa majuu, shemshemu wa dunia. Sio wewe ulozeka ovyo, uso umekushuka kama uji wa futari. Lo!
Hivi unajua mimi siwezi kuwa na wewe? Mbapeko siwe mshamba mmoja wewe. Yaani mwanaume hujiueleweki, UTI hazikuishi. Wewe utakuwa unanipa UTI wewe. Leo una mbele wala mimi nitakuwa na bwana mshamba kama huyu. Mimi nina bwana wangu tena bwana wa maana. Yaani ukizungumzia bwana ni bwana anaeleweka. Bwana mwenye fedha zake upo. Wewe kwetu labda uwe house boy. Uende kule shambani kwangu akamwagilie mwagilie maji kwenye bustani zetu.
Mayebo yebo.
Shoga asija kapuu kwenye swimming pool, maana mambo mageni.
We msichana, nyamaza kimya, hayakuhusu.
Nusu robo au kilo. Hebu tulia kwanza, ulozeka kabla umri wako.
Mjinga wewe, usijifananishe na mwanamke wa maisha yangu mimi. Unakaa unatembea na hili jinga linakudanganyeni kwamba lenyewe ni Dr. Robi. Dr. Robi huyu anaitwa Robina Korongo. Ndo kwanza mwanamke mwenye hela atakaa anavaa machilimedi haya, amevaa mayeboyebo muda wote, mayeboyebo yamewekwa matiki.
Naona haya mambo hebu umeyapenda. Kwa mwanamke gani huyu kama usiku wa manane? Huyu si usiku wa manane kabisa giza. Sasa nakwambia hivi, nyinyi kaeni na mapenzi yenu. Wote wawili weusi kama usiku, mzae mtoto kama pila. Kwanza hapa tunaondoka maana nasikia harufu ya njaa. Yaani kuna njaa sana, hawa wana njaa, sijui tuwape hela au sijui waache tu.
Harufu ya njaa, wewe mwenyewe una njaa, umeongoza kwa kuniambukiza magonjwa ya zinaa. Tunafikiri navyokuangalia na kuangalia kwa jicho la maana mimi.
Mjusi kafiri usiojua mbele wala nyuma. Wewe vipi?
Kama mimi mjusi kafiri, we kenge.
Kwenda zako.
Shoga yangu, wape hela za nini? Watu wenyewe wasioeleweka hao. Sikiza nikwambie, kwanza tuondoke pale shemeji alipopaki Prado. Alo, sehemu salama mpenzi, tuondoke.
We Prado, Prado unalijua au unalisikia tu?
Unakuchoma.
Linichome kwa sababu gani? Wewe mwanamke wa kupanda Prado hapa iko wapi hapa?
Na nitakuchoma sana kwa taarifa yako.
Bwana gani wa kumiliki Prado akutake wewe?
Bwana wewe, mke wetu achekelee. Wewe vipi unaumia sana na utaumia sana na mimi na unanikumbuka.
Niumie kwa sababu gani? Kazi kuvaa machilimedi tu, ulishaniambukiza sana
Ndio hivyo, habari ndio hiyo. Tulia. Oye, hebu tulia basi. Umesikia eh? Na hapa nikitoka hapa naenda kwa Joseph Ndunguru kumwelezea kama mke wake anaolewa tena. Kwanza hivi wewe unaolewa kwa sababu ya nini? Mahari yako itakuwa hela au itakuwa kufundisha kuna nini nyimbo? Huyu atakuwa kwa ajili ya nyimbo, kuanzisha nyimbo kuimba. Na sauti yenyewe kwa mbaya.
Labda ataimba hip hop.
Eh, tunaenda kwa bwana harusi na bi harusi watarajiwa.
Nenda wewe, kazi kuvaa masoksi kuficha maalama ya mkorogo tu, una maalama kama sigida.
Mwendeni tena kule. Sasa Tunaenda babu. Watu wazima.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi wanakukaribisha katika mkutano mkuu wa tatu wa mwaka utakaofanyika Oktoba 19 na 20, 2022 Katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu ni uhifadhi wa majengo katika miji ya sasa barani Afrika. Wote mnakaribishwa kwa kiingilio cha shilingi 200,000 kwa waliosajiliwa na bodi na wadau wengine na 100,000 kwa wahitimu waliosajiliwa na bodi. Pia kutakuwa na maonyesho ya kampuni zinazoshughulika na vifaa vya ujenzi na wadau mbalimbali. Kwa malipo ya usajili, ingia katika tovuti ya bodi au piga simu namba
0652 004 272.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Mama Rama,
Naam bosi.
Maya yuko wapi?
Maya amepumzika bosi. Pia bosi, ninaomba unisamehe. Yaani nilijitahidi sana kumzuia lakini akanishinda.
Sijakuelewa Mama Rama.
Mama Patrick amelala chumbani kwa bosi.
Kwa idhini ya nani? Hebu kamwite haraka. We Maya, jinga sana huyu. Kwanza leo ndiyo siku ya kurejesha milioni 50 yangu. Anapata wapi ujasiri wa kulala?
Mume wangu kipenzi, Dr. Katunzi, vipi, mbona unafanya makelele namna hiyo?
Mpenzi wako nani Maya?
Dr. Katunzi, hebu punguza sauti yako eh?
Wewe usicheze na akili yangu Maya. Ni nani amekupa ruhusa ya kuingia chumbani kwangu na kulala usingizi fofofo kama vile hakuna kinachoendelea?
Lakini wewe ni mume wangu Dr. Katunzi, usijisaulishe.
Mimi ni mumewa kwenye makaratasi Maya, na wala sio kimwili, na wewe unalijua hilo. Haya, hebu nipe milioni zangu 50 haraka.
Aha. Katunzi, hebu punguza makeke, punguza papara. Milioni 50 tayari ziko pale chumbani cash. Na kama laiti ningekuwa na kutumia kwa njia ya mtandao, kwa kuwa mimi ni muungwana, ningetuma na pesa ya kutulia ili wewe usisumbuke bibi wangu. Kwa hiyo uwe tayari kwa usiku wa leo, twende zetu tukalale. Shida ilikuwa pesa, pesa ipo pale chumbani, twenzetu.
Okay, vizuri sana. Kama ipo chumbani, nitakwenda kuihakikisha. Sasa kama una vikorokoro vyako vingine uliingia navyo chumbani kwangu, nenda kavitoe haraka, na leo iwe mwanzo na mwisho kuingia chumbani kwangu tena. Umenielewa Maya?
We Katunzi, wewe tumetoka mbali mume wangu, halafu mimi siwezi kuendelea kulala na Pamela wakati wewe upo. Mimi ni mke wako wa ndoa, usijisaulishe katika hilo. Umenisikia? Najua unaongea kwa sababu hujahakiki hizo pesa zako. Nimekwambia pesa ziko ndani, mimi ndio Maya. Twende zetu tukalale babu, usinichanganye kabisa.
Ah, ushukuru Hata hiyo nafasi ya kulala na Pamela, wewe hukustahili kabisa kuwa humu ndani. Na leo ukinisumbua Maya, nitawaamuru walinzi wakutupe nje ya geti, na leo itakuwa ndiyo mwisho wako wa kuingia tena ndani ya nyumba hii. Ibilisi mkubwa wewe.
Katunzi baby, nakusubiri ndani.
Rosa mpenzi, hii ni ahadi yangu kwako. Pindi utakapobahatika kujifungua salama, nitakupeleka Dubai, uende ukapumzike huko mwezi mzima ukiyafurahia maisha.
Jonathan Mpenza,
Kipanga, umeingiaje hapa?
kama nilivyoweza kuingia chumbani kwa yule muhindi Patensh Solanki.
Jonathan, hawa ni wakina nani na wamefuata nini hapa?
Tulia we mwanamke wewe, hatujaja kufahamiana hapa.
Kipanga, unajua unachokifanya? Hebu namuondoke haraka kabla sijawabarikikia.
Mjinga mmoja wewe, binadamu uliyekosa utu wala shukurani. Unaishi vizuri na mke wako kwa kupitia jasho langu, lakini mimi na dada yako na mtoto wetu ambaye ni mjomba wako tunaishi maisha ya kudhalilika. Nilikwambia Jonathan, haki haiombwi, haki inapiganiwa. Nimekuja hapa kupigania haki yangu. Niambie, fedha zangu ziko wapi? Jonathan Mpenza.
Mume wangu huyo anaongea nini? Na mbona namtaja dada yako?
Hata mimi sijui mpenzi.
Unajua, unajua, unajua Jonathan, mimi sikutaka kuwa jambazi, ila wewe ndo ulinifundisha ujambazi. Ulinituma nikamwibie Muhindi Patensh Solanki, nilimwibia dola 100,000. Uliniambia tutagawana nusu kwa nusu, lakini kwa tamaa zako ulinitafutia kesi na kutupwa Lupango. Hivi unajua kilimkuta nini yule Muhindi? Maskini wa Mungu alishindwa kuvumilia kupoteza pesa nyingi, akaamua kujinyonga na kufa.
Hatia, hatia, hatia ni makosa.
Mtoto wangu, mtoto anatoka wangu.
Jikaze Rosa, jikaze mke wangu, utakuwa salama wewe na mwanetu. Kipanga, hebu mniache nikimbize mke wangu hospitali. Nitakuwa Kipanga.
Hauwezi kumwonea huruma mtu ambaye si ndugu yako. Ikiwa mke wangu mimi ambaye ni dada yako alikuwa na mimba kama hii ya miezi 9, kumwonea huruma ukanisweka mimi Lupango. Hivi ulitegemea nani atamhudumia? Hivi ulijua ataishi maisha gani? Uliingiza tamaa zako Jonathan, ulijitazama tu wewe na maisha yako.
Jonathan, kumbe ni mume wa dada yako Loveness.
Jikaze mke wangu, tuachane nayo, mlinde mtoto wetu, tuondoka hapa muda si mrefu.
Jonathan, mimi sina roho mbaya kama yako. Ninakupa likizo ya wiki moja, umuuguze mke wako. Baada ya hapo utachagua wewe, unipe haki yangu ama damu yako na familia yako itoshe kufidia maumivu yangu. Gido, twenzetu.
Kipanga, kwa nini usiniruhusu nikate shingo ya huyu fala? Haina haja kumpa muda.
Loza, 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 mami, jikaze, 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 jikaze mami.
Mume wangu, mbona kama leo hauko sawa? Au nimekuudhi? Hmm?
Dada amenikalia kooni mpaka nachanganyikiwa.
Ana nini tena maiwi wangu?
Kwanza hataki wewe uwepo hapa. Pili, anataka niende nikamwombe msamaha Joseph Ndunguru. Tatu, anataka arudi hapa na sio kufanya kazi, awe anaishi hapa nyumbani. Yaani mimi nina share sitting room na yule mpumbavu.
Hivi maiwi amechanganyikiwa eh?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Lakini usijali. Unajua nini? Zamani ndo ilikuwa kwamba damu nzito kuliko maji, lakini sasa hivi hakuna hiyo. Sasa hivi kila mtu anaweza kawa ndugu yako, hata mimi naweza nikawa ndugu yako. Nadhani umenielewa. Lakini kingine labda nikuulize wewe mwenyewe, umejipangaje? Unalionaje hilo? Kama vipi tukaanzishe maisha yetu?
Wewe hujui umuhimu wa dadangu. Cha msingi mimi inabidi nimtafute Joseph Ndunguru niongee naye. Nimwambie ampigie simu sister, aongee naye, amwambie kabisa kwamba yeye ana shida kurudi hapa wala hataki kufanya kazi tena hapa. Yaani tuondokane naye mazima. Nimtafutie kihela kidogo cha kufanya fanya vibiashara kama milioni 20 hivi, naye afanye fanye vibiashara biashara vidogo vidogo.
Nadhani hamjui vizuri Joseph Ndunguru.
Hatumjui Joseph Ndunguru? Ina maana wewe unamjua Joseph Ndunguru kuliko sisi?
Ah, hapana. Unajua my London boy, iko hivi. Toka nimeingia kwenye hii nyumba, yani kwa mara ya kwanza kabisa namuona yule mtu, yani ana kisasi kikubwa sana na wewe. Ni mtu ambaye hakuhitaji hata kukuona. Ni mtu ambaye hahitaji hata kukuona. Kwa sababu kuna siku alikuwa anaongea vitu mimi haviniingia akilini, mimi kama Abigail. Eti mara wewe haumjui vizuri huyu. Yaani sikujui vizuri wewe. Na yeye hapa inaonekana akaanza kuniambia kwamba mimi kwanza niko hapa kwa ajili tu ya dada yake. Unaona baby? Kwa hiyo yeye anamsikiliza sana dada yako kuliko wewe. Yaani ndio chuki ambayo ameijenga kwako. Wewe ili unalionaje?
Uko sawa ipo baby. Ila nimemtafuta leo. Ameniambia kwamba ana msiba mkubwa sana. Akiumaliza atanicheki.
Kafiwa na nani mbwa huyu? Wakati mimi natamani afe yeye.
Nini hiki? Mungu Ipushie mbali isiwe mimba, maana Janet mwanangu hata nielewa kabisa. Nafikiri ndo atazidi kuamini kwamba mimi ni mtu wa ovyo. Shida nini?
Mama, nikapumzike, sijisikii vizuri kabisa.
Kesho inabidi tuende hospitali, unaweza kuwa una mimba.
Nikiwa na mimba utafanyaje?
Tunatoa.
Unasemaje? Usitake kunichanganya Tom London. Naomba unisikilize kwa makini sana. Tena unisikilize kwa makini. Kama nitagundulika nina mimba, nakupa option hizi mbili. Ya kwanza, iwe isiwe lazima unioe. Lakini ya pili, kama hautotaka kunioa, simple like that. Tom London, lazima unilipe fidia. Na lazima unipe pesa taslim. Lazima unipe mradi. Na unipe nyumba, kwa sababu hata kesho na kesho kutwa mtoto wangu akizaliwa, najua ataishi maisha mazuri, eh? Nitakuwa namnunulia nguo nzuri, ataishi maisha mazuri kama ambavyo watoto wengine wataishi. Sijui unanielewa? Kwa sababu hata kama ana baba, mtoto wangu atajivunia, ana kitu cha kujivunia. Leo unaniambia nitoe mimba we. Tom London. Siku mwema darling.
Lakini umeona tunavyoishi na wewe, tunaishi na wewe kama rafiki yetu, hivyo hatuwezi kutoka kuacha peke yako kipindi cha shida.
Wewe unajua wapi nilikotoka na Loveness? Nampenda sana mke wangu Gido.
Kwa hiyo huu ndo msiba mliouandaa wa mume wake Rebecca Superstar in town.
Pole mjukuu wangu na Sara. Pole kama yupo Ndunguru.
Hivi mko serious kweli? Umesahau kwamba Joseph Ndunguru kipaji alichonacho? Siku akija kuchomoka, mimi am nothing guys.
Mamangu mzazi amekataa hata kumsalimia mwanangu na amenitolea maneno mabaya sana.
Mimi ni mamake mkwe. Vipi hali yake anaendeleaje kwa sasa?
Ya, anaendelea vizuri.